Mudathir kwanza kwa uhalisia
Ndio.
tabia yake ni tabia ya viungo ambao tunasema versatile, viraka.
Mm.
Anacheza eneo la kiungo namba yoyote unaijua wewe.
Mm.
Sijawahi kumuona Mudathir akiwa winga wala beki, lakini eneo la kiungo amelichafua lote.
Mm.
Mudathir anacheza namba 6, ukimpa majukumu ya kukaba sana.
Ndio. Mm.
Yanga kashacheza sana na Aucho, kwa maana ya yeye anaweza kuwa na 8 Aucho 6 ama wakapishana kwenye double pivot.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mudathir kwa sababu ya uwezo wa kukaba, kupress, kupasia kutoka chini anaweza kucheza namba 6.
Mm.
Mudathir anaweza kucheza namba 8 vizuri, kwa maana ile game controller wa timu, mtu anaye control tempo ya timu katikati ya kiwanja, apasie kulia, kushoto, mbele, nyuma.
Mm.
Hiyo ni namba 8.
Mm.
Zamani kwa tunasema namba 8, lakini lugha ya sasa ya football tunasema ni central midfield.
Mm.
Lakini Mudathir ana uwezo wa kucheza kwenye namba 10. Namba 10 ni lugha ya kizamani.
Mm.
Tunasema Zinedine namba 10, Rivaldo namba 10, Riquelme namba 10, Jorge Valdivia, sijui ya Okocha.
Mm. Mm.
Lakini kwa hivi sasa wanaitwa attacking midfielders, viungo washambuliaji.
Unanikumbusha neno moja la Chobwedo, anasema mimi winga wa kizamani.
Winga wa kizamani.
Mm.
Maanake kuna namna anajiona old fashion winger, sio new school winger.
Mm. Mm.
Sasa kwa hiyo kwa Mudathir akija kwenye namba 10 bado unaona anakupa, kwa sababu tumeona hata msimu uliopita mechi ya mwisho kabisa dhidi ya Simba ya kuamua matokeo, marefa wakiwa wale wa Misri, Mudathir kocha Miloud Hamdi alimpa namba 10.
Mm. Ndio. Mm.